Hiyo afya ulionayo ni wajibu wako kumtumikia Mungu. Ili upate thawabu mbinguni, ni lazima ukubali kumtumikia nani? Ni lazima ukubali kumtumikia nani? Tumeweka makundi ya watu watatu watatu kufanya uinjilisti na kuleta mtu kanisani. Wangapi wameshaleta? Wangapi wanafanya ila hawajafanikiwa kumpata mtu? Hakuna hata mtu. Ni mmoja, ni wawili, ni watatu. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu ni wajibu wako. Mwingine anaweza kusema mimi mbona siwezi hata kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wajibu wako kumtumikia Mungu. Huwezi kutembea, omba, ombea haya makundi. Unaweza kuombea makundi. Mungu, kuna makundi haya na haya na haya, au ombea watu ambao hawajamwamini nani? Yesu. Na hicho tu, na chenyewe usemeje? Mungu ana watu wengi ambao wanaweza kawainua na wanaweza kufanya vizuri katika nafasi ile ambayo watapewa na Mungu, na wataenda kupokea thawabu. Nisome kitabu cha Ufunuo hicho hicho 22 hiyo hiyo mstari wa 12. Some.
Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Endelee.
Hapana, ni hapo hapo. Hebu rudia.
Ufunuo 22 mstari wa 12. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, tazama naja upesi. Tazama naja upesi, siku isiyojulikana, kumlipa kila mtu kwa kadiri ya kazi yake aliyofanya katika hiyo nafasi aliyompatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitumiaje nafasi yako wewe? Hilo eneo ambalo Mungu kakupa unalitumiaje? Ziko sababu gani ambazo pengine unadhani utaenda kuzipata katika hiyo nafasi? Hebu jitafakari maisha yako. Tafakari hiyo nafasi ulionayo, unaitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Unaitumiaje? Yesu akija hata leo, kwa sababu Biblia inasema hivi, haijulikani siku wala saa, haijulikani siku wala saa ambayo Yesu atakuja. Akija hata sasa hivi, kuna sababu gani ambayo inakupata huko mbinguni? Ipo. Ipo. Katika haya maeneo nimesema ziko hukumu zimejipanga. Atauliza, wewe ulikuwa salama miaka mingapi? Hukuugua, uliugua ukatumia tu vidonge vidonge kidogo ukapona. Ulikuwa ukitembea huko na kule huko vizuri. Ulitumia hiyo nafasi. Nilikupa neema ya kuokoka. Ulitumiaje nafasi hii? Wakati huo amesimama kwenye hukumu na kutoa thawabu kwa wale waliofanya vizuri. Thawabu hazitatolewa tolewa tu kwa mtu ambaye alikuwa anakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Thawabu hazitatolewa tu kwa mtu eti kwa sababu alikuwa anakuja kanisani, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fanya, yani wajibu wako, fanya wajibu wako ule unaokupaswa kufanya katika nafasi yako. Kama ni kumtolea Mungu, unasikia moyoni kumtolea Mungu, hebu fanya kwa nafasi yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye kwa nafasi yako hiyo. Iko thawabu ambayo ninakupata kwa ajili ya hiyo. Kumwomba Mungu ni wajibu wako, muombe Mungu, ombea hata na wengine. Maisha yako ombea. Maisha yako yaombee, yanatafutwa sana na shetani. Hajafurahishwa shetani na hiyo nafasi. Ni wajibu wako. Ni wajibu wako. Ni wajibu wako. Ni kweli, ni kweli unaweza ukampa mtu mahitaji.
Hawezi akawa na umuhimu kama wewe ulivyo unavyoona moyoni mwako. Kwa hiyo ombea maisha yako ukijua nyuma yako yuko shetani ambaye anakufuatilia kutoa katika hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.